Naitwa Manase Mwakale, ndio mkurugenzi wa sehemu hii. Karibuni sana.
Asante. Kwanza kwenye siku ya Jumamosi kutakuwa na dabi ya Kariakoo ambayo inakutanisha Simba na Yanga. Wewe hapo upo upande gani?
Mimi mshabiki wa Simba. Simba kindakindaki kabisa. Ya, siku hiyo siku hiyo tunakuja kuthibitisha ubora wetu.
Mnaocheza ligi ya mabingwa.
Nawakaribisha kila mmoja aje katika sehemu hii.
Hapa Zanadu siku hiyo mtakuwa na jambo gani ambalo litawafurahisha sana mashabiki wa pande zote mbili, Simba na Yanga?
Zanadu ndio kila kitu. Kila kitu kitakuwa ni hapa. Mji mzima wanakuja hapa. Ambaye hajaenda uwanjani anakuja kuangalia mpira hapa. Tuna bia za ofa kwa ajili ya wateja wetu. Chakula ni kizuri sana. Na unaangalia mpira ukiwa bichi kabisa. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi kwa kila mtu kuwepo.
Kwa wale mashabiki ambao watapata ushindi baada ya kikosi chao huko uwanjani kumaliza mchezo na kupata ushindi, wewe unawaambia nini?
Kuna zawadi no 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 no, na tutakuwa na mziki hapa, hatutazima mziki. Bichi hatuzimi mziki. Tutawapa zawadi yao. Ni siri, nataka waje waione wenyewe.
FA mlipigwa 4-1, lakini hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukikumbuka msimu huu raundi ya kwanza mliweza kutoa nao sare mkiwa nyumbani. Wakati huu mpo ugenini. Je, wewe kwanza tutambulishe tu majina yako, alafu una mpango gani na siku hiyo? Je, unadhani kwamba Yanga wanaweza kutusua mbele ya Simba?
Naitwa Kelvin John, natokea Mapinga shule. Niko huku Zanadu, nimekuja huku kutumia kidogo. Nafikiri ukiangalia katika ligi ya Tanzania tuko nafasi ya pili sasa hivi kwa sababu Simba anatuongoza na michezo kadhaa tumempita. Pia naweza nikasema kuwa tuweza tukashinda pia kwa sababu hata Pwani alinishindwa katika ligi ya Mapinduzi nikawa bingwa mie, na hapa raundi ya kwanza pia alinishindwa Simba.
Mapinduzi.
Of course yuko vizuri lakini niko vizuri zaidi yake. Kwa hiyo hakika kwenda kushinda mechi hiyo.
Kuanzia magoli mangapi?
Nahisi nitavunja tu kepu 2-0, 3-1, ila na hakika naenda kuvunja mechi.
Mchezaji gani ambaye kweli anakukosha sana pale ndani ya kikosi cha Yanga?
Naweza kusema ni mapenzi tu lakini namkubali sana Carlinhos.
Carlinhos, Mreno huyo wa Angola.
Yeah. Mreno wa Angola.
Ukizungumzia tu kikosi cha Simba, hamna mchezaji yoyote pale ambaye anakuvutia unatamani hata umrushe huko upande wa pili?
Wapo wengi, wapo wengi.
Kama mtu tuibie siri.
Miquissone.
Miquissone, Msumbiji huyo.
Yeah. Basi. Lakini kwa Chama bado sijaona kwa kwetu sie, sababu watu kama wale Chama tunao wengi tu pale.
Kwa ukiangalia tu kikosi chako na siku hiyo, unawashauri nini mashabiki wenzio siku hiyo, muangalie wapi mechi?
Wangekuja hapa Zanadu tungeangalia vizuri sehemu yenye ustaarabu, ulinzi wa kutosha na kila huduma unaipata huko.
Kwa nini umeichagua Zanadu?
Kwa sababu naridhika na huduma yao pia.
Niko na mashabiki wa Kunduchi. Mashabiki hawa kama unavyofahamu mtazamaji kwamba Mei 8 kuna dabi ya Kariakoo inayokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Wakati huu ambao Simba wakiwa nyumbani. Hapa niko na shabiki ambaye kuna tetesi kwamba huenda amechoma jezi. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Mwamakula.
Niambie umechoma jezi ya Dar es Salaam Africans, ni kweli?
Hapana, ni maneno ya kizushi tu ananizushia.
Marafiki zako.
Rafiki zangu wananizushia tu maneno ya kizushi. Mimi ni Yanga. Mimi Yanga nilipenda mwenyewe, kwa hiyo mimi ni Yanga, nitazidi kwa Yanga tu.
Umeipenda?
Nilipenda mwenyewe.
Hapo nyuma kuna kipindi ambacho hamkufanya vizuri, lakini Mei 8 kuna tetesi kwamba unaweza ukafanya vizuri na pengine ukapata ushindi. Kuna uwezekano huo?
Uwezekano wa kupata ushindi upo. Ndio mpira wa Simba na Yanga hautabiriki hata siku moja, mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo tarehe 8 tunategemea kushinda, wafunga goli 2. Ndio.
Wachezaji wako ambao unaamini kwamba watafunga ni kina nani?
Namtegemea kwamba atafunga pale Yakuba.
Yakuba na mwingine au atafunga zote mbili?
Yeah. Saido na Kaseke.
Mwaisa.
Yeah.
Hebu wape tamu kidogo wale mashabiki wa Simba ambao wanadhani kwamba pengine mnaweza mkafunga goli 8.
Simba sisi mashabiki wa Simba tunawaambia kwamba tumejipanga vizuri, tumejipanga kikamilifu, tunategemea kushinda goli 3-0.
Hebu onyesha mwisho tiketi yako ambayo unayo ya kwenda kuangalia mechi.
Waje kivingine, nahisi watakuja kutukamia, kutukandamiza, kwa sababu tunaposhinda klabu bingwa huko nini Wenyewe wanakereka sana. Kwa watakuja kwa mbinu wakuja kutumizia wachezaji kule klabu bingwa wasishiriki. Kwa na sisi pia inabidi uamuzi wa mchezo waangalie. Mtu akifanya kosa inabidi amwadhibu na kosa lake jinsi alivyolifanya. Awe makini sana kutulindia wachezaji.
Una hofu na mchezaji gani pale Yanga mpaka sasa?
Mchezaji ambaye ninaye hofu naye ni beki ambaye ndo atakayefanya kazi ya kuja kutumizia wachezaji.
Nani? Hebu mtaje.
Mtu kama Ninja. Ninja anacheza game ya yani kashaambia bwana wewe mtu asipite pale nyuma, muumize. Umeona? Na ile dabi ya kwanza wamepata ile chance ya kutumia yani nani mwamuzi ndo kawabeba kwa sababu wamewa penalty ambaye sio penalty kweli. Lakini hivyo hivyo yule ambaye amefanya madhambi kamkwatua yule mchezaji Kisinda alikuwa anaitwa Babu. Sasa hivi ile jina la Babu tena halipo.
Joshua Nyango.
Anaitwa Joshua Nyango. Ni beki bora. Klabu bingwa huko. Yeye ni beki bora. Mpaka sasa hivi ni beki ambaye tunamkubali.